Leo ni siku ya Pentekoste. Neno Pentekoste linatokana na maneno mawili ya Kigiriki, Penta kostai. Penta ni 50, kostai ni siku. Kule Marekani kuna jumba la ulinzi linaitwa Pentagon. Unaona penta ni hiyo pembe tano. Kwa nini tunazungumzaga Greek, Hebrew? Biblia kwenye Agano la Kale iliandikwa, original language yake ilikuwa ni Kiebrania. Agano Jipya liliandikwa kwa Kigiriki. Kwa hiyo wanatheolojia tunapotaka kujua maana ya neno hasa, tunakwenda kwenye hiyo original language. Namshukuru Mungu, mimi master yangu nimesoma biblical languages, Hebrew na Greek. Kwa hiyo sizungumzi from the air. Pentecost ni maneno mawili ya Kigiriki, penta 50, kostai siku. Ukijumlisha unapata siku ya Pentecoste. Lakini kiroho ilikuwa ina maana mbili. Jambo la kwanza, zilikuwa siku 50 baada sikukuu ya Pasaka ya Kiyahudi. Nisikilize vizuri. Wayahudi waliadhimisha Pasaka, hata leo wanaadhimisha Pasaka. Kwa Kiingereza inaitwa Passover. Tofauti na hii tunaadhimisha sisi wa Kristo ambayo tunaita kwa jina hilo hilo Pasaka, lakini kwa Kiingereza ni Easter. Christians celebrate Easter, Jews celebrate Passover. Ila kwa Kiswahili tuna neno moja, Pasaka. Wayahudi walisherehekea Pasaka ya namna gani? Wao walikuwa wanakumbuka siku ya kuwekwa huru kutoka Misri, siku ile ambapo Musa anawaambia kila nyumba chinjeni mwana kondoo, pakeni damu kwenye miimo ya milango, halafu malaika atakapokuja atapass over. Malaika yule ambaye aliagizwa kupiga kila nyumba ya Misri, akiiona damu hatauliza wewe ni Myahudi au ni nani, akiiona damu atapass over. Ndio hiyo Pasaka. Neno la Kiebrania Pasaka, kwa Kiingereza Passover, kupita juu. Lakini unaona Pasaka yetu sisi wa Kristo hatusherehekei kutoka utumwani Misri, tunasherehekea kutoka katika utumwa na minyororo ya dhambi. Siku ambayo Yesu Kristo alipanda pale msalabani akamwaga damu. Kuanzia pale kwenye miimo yetu tumepakwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama mtu mmoja anaelewa aseme amina. Sasa kwenye Matendo ya Mitume 4:31 Biblia inasema hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona the key hapa ni nini? Walipokwisha kumuomba Mungu, baada ya maombi, maombi ndio key. Nini kikatokea? Mambo matatu. Moja, mahali pale walipokuwa wanaomba pakatikiswa. Kwenye ulimwengu wa kiroho wewe huoni tu, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho hapa mahali pametikiswa. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Ushaonaga upepo ukivuma kwenye miti ya matunda, mapooza yanaanguka, majani yasiyokuwa na maana yanaanguka. Wakati upepo unavuma hapa, kuna mapooza yanaanguka. Ayayayaya. Mbili, listen to me, mbili, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia haisemi wawili au watatu, wala haisemi 90%. Inasema hivi, wote wakajawa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunapojiita wa Pentekoste, maana yake ni lazima tuwe tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu wote. Mwambie jirani yako wote, mwambie wote, wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri. Lakini kwa nini? Kitu gani kiliwasukuma waombe? Ukisoma juu pale kidogo mstari wa 24 unasema hivi, nao waliposikia. Waliposikia nini? Maana waliposikia ndipo wakampazia Mungu sauti. Kuna kitu walisikia. What is that? Tungekuwa na muda tungeanza huko juu. Kumbuka Yesu amesulubiwa majira ya Pasaka ya Kiyahudi. Wayahudi walihesabu majuma 7 baada ya Pasaka, wakaenda Yerusalemu kusherekea Sherehe ya mavuno. Walienda na miganda au masuke ya ngano na wakasema, Mungu asante, ni wewe uliyetusaidia. Ni kweli wewe ulifanya kazi, lakini my friend, ukipata mshahara inakupaswa mshukuru Mungu kwa sababu yeye alikupa afya. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Ukipata tenda ya ujenzi, si kwamba wewe ni fundi bora kuliko wengine wote. Neema ya Mungu umeipata hiyo tenda, mshukuru yeye. Ukifaulu mitihani kwenye masomo yako, usifikiri wewe una akili kuliko wote, mshukuru Mungu kwa neema hiyo. Jamani, amina. Kwa hiyo walichukua miganda wakaenda Yerusalemu majuma 7 baada ya sikukuu ya Pasaka yao. 7 mara 7, 49. Na Yesu alipofufuka hakupaa siku hiyo hiyo kwenda mbinguni. Waliokuja Ijumaa tukasema hivi, laiti Yesu angefufuka kimya kimya, akapaa kimya kimya, tusingekuwa na Ukristo leo. Kwa sababu hata wale wanafunzi ukweli walipata shida kuamini kama mwanadamu anaweza akafa akafufuka. Unafahamu alipotokea wanafunzi wakati fulani Tomaso hakuwepo. Aliporudi wakawa wanamshuhudia, Bwana ametutokea. Anasema acheni, acheni hiyo, acheni hiyo. Mimi siamini mpaka nimuone, niweke vidole vyangu kwenye makovu ndipo nitakapoamini. Watu wawili walipoona hali ni ngumu sana, wakawa wanaelekea, wanapita njia ya Emmaus. Kwa nini? Wamekata tamaa. Na unaweza ukasikia maneno yao wakati mtu wa tatu alipowajoini, anawaambia mnaenda wapi? Mnajadiliana nini? Wakasema wewe hujui kilichotokea. Kuna mtu mmoja kule Yerusalemu tulitegemea angekuwa mfalme, lakini ameuawa. Sasa hakuna la kufanya, tunaondoka. Kumbe Yesu akawa katikati yao, akawaambia kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, wakiwa bado hawajajua. Akawaambia sikilizeni, huyo ndiye aliyesema kwenye Mwanzo 3:15 ni uzao wa mwanamke. Kwenye Kutoka sura ya 12 ndiye kondoo wa Pasaka. Kwenye Mambo ya Walawi ndiyo kuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Kwenye Zaburi 23 Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwenye kitabu cha Yoshua yule ndio kapteni aliyesimama. Kwenye Yeriko ndiye tarumbeta iliyepigwa. Kwenye Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili, yeye ambaye ufalme wake hauna mwisho. Akaendelea kuwafunulia maandiko mpaka Ufunuo. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Baadaye giza likawa limeingia, wakamwambia tukae kwenye nyumba kidogo hapa. Walipokaa, Biblia inasema akachukua akamega mkate. Alipomega mkate, macho yao yakafumbuliwa. Kwa nini Yesu anawatokea? Ili wawe mashahidi. Ndio maana kasomeni vizuri Biblia wa Kristo. Walipopata ufahamu ya kwamba huyu ni mwanaume amefufuka, hawakuendelea na safari, wakarudi Yerusalemu, wakapita nyumba kwa nyumba, wakawa wanasema yu hai, amefufuka, yu hai, yu hai. Ndio maana ni muhimu sana Yesu akutokee ili uwe shahidi. Sema amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Ili useme hivi, hata kama wote mtasema hakuna kuokoka, mimi bado nitabakia kusema wokovu upo. Kwa nini? Kwa sababu alinitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona aliwatokea kwa muda wa siku 40. Usije ukasahau, connect hizo dots. Wayahudi wamesherehekea Passover. Kipindi hicho ndio Yesu anasulubiwa, majira hayo hayo. Wayahudi wanasherehekea uhuru wa kimwili, Yesu analeta uhuru wa kiroho, anawakomboa. Wayahudi wanakumbuka kondoo aliyechinjwa kule Misri, lakini kwenye Easter tunakumbuka kondoo ambaye ni Yesu Kristo alichinjwa miaka 2000 iliyopita. Baadaye siku ya 40 Yesu ndio anawaambia, sura ya kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unajua, nisikilizeni. Hakuna jambo. Kwanza ngoja nianze kusema hivi. Ahadi ni kitu ambacho unatakiwa usubiri. Mtu akisema nitakupa pesa, hasemi ninakupa nini? Maana yake you have to wait. Anasema mtapokea. Kwenye Kiingereza anasema you will receive. Mtapokea. Sasa hakuna jambo gumu kusubiri Kama moja, hujui hicho unachosubiri ni nini hasa. Fikiria mtu anakupigia anasema nisubiri hapo darajani. Halafu ili iweje? Anasema kuna kitu nakuletea. Kitu gani? Unasema wewe kuna kitu ni surprise. Unawaza sijui Range Rover au Apple. You don't know. Unakaa baadaye unaweza kusema nisije nikapoteza muda wangu hapa, halafu nikajikuta nimeletewa pipi. Kwa hiyo lazima kwanza umwamini huyo anayesema kwamba nitakuja. Lakini jambo la pili, hakuna jambo gumu kusubiri kitu ambacho hujui kitakuja lini. Ngumu sana. Wakati fulani tulikwenda kufanya huduma magerezani na nikawa ninaongea na mfungwa mmoja, nimkuta na furaha sana, anasema unajua askofu, nilifungwa miaka 15. Ish. Anasema nimemaliza miaka 12, imebakia mingapi? Unaona, anaanza kuwa na matumaini. Niko gerezani lakini siku zinaenda, kuna tarehe nitamaliza. Lakini kama umefungwa halafu hujui lini unaambiwa wewe tunakufunga tu lakini tutaamua sisi lini utatoka. Nikiwa jeshini Arusha kwenye kozi ngumu sana my friend, kozi ngumu sana ya mizinga. Sasa kijijini tulikotoka, mimi nilitoka kwenye familia maskini sana. Baba yangu alikufa na miaka 4. Kwa hiyo mama, hali ngumu, nyumba ya manyasi, ikinyesha mvua inavuja. Kwa hiyo nikaamua kwenda jeshini haraka haraka, ingawa nilikuwa na fursa ya kwenda chuo kikuu, nikasema ngoja niende jeshini ili nipate kazi haraka, nisolve matatizo ya nyumbani. Na rafiki yangu mwingine akiitwa Boaz, tulitoka naye kijiji kimoja, naye mazingira yake ndio afadhali ya kwetu. Sasa tuko jeshini, kozi ikawa ngumu sana. Boaz akawa ananiambia, Kaganga, mimi hawaniui hapa, narudi nyumbani. Nikamwambia kumbuka nyumbani hali ndugu yangu, tupambane, ni miezi 9 tu, maana ile kozi ilikuwa ni miezi 9. Na sasa huku tuko mwezi wa 5, bado 4, vumilia. Unaona, nilikuwa na point, vumilia, bado miezi 4. Tukaenda ikabakia miezi 3. Sitasahau siku moja hali ilikuwa ngumu sana. Tulikuwa tunafanya kozi kwenye maeneo ya Masai. Halafu mama moja Masai akawa amechemsha mahindi ametufichia, akatuita akasema, nyinyi watoto haina mama kwenu. Yaani Masai akatuhurumia. Akanambiaje yule jamaa rafiki yangu Boaz, Kaganga, unamsikia mama Masai? Anasema hata nyumbani hatuna mama. Nikamwambia tunaye mama. Kwa hiyo twende. Nikamwambia mama ni masikini na sisi tukirudi masikini tunapeleka umasikini. Nikamwambia mimi sirudi, afia hapa. Sina Mungu, sijaokoka, lakini nina uwezo tu wa kufikiri juu ya maisha. Kuna watu hapa akikuta changamoto tu kidogo kazini, mimi naacha. Wewe sikiliza bwana. Mwambie jirani yako, hebu acha hizo bwana. Eti amegombezwa tu kazini. Mimi naacha, afu anakuja hapa, mimi ni Yesu, Yesu wangu, acha wewe, sikiliza, Yesu asaidie watu wajinga wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asaidie watu wazembe wazembe, wavivu wavivu. Hapana, ng'ang'ana, hebu kunja ngumi namna hii. Sema maisha ni mapambano. Tutapambana mpaka kieleweke. Jamani, amina. Nikamwambia Boazi aondoki mtu hapa. Nikamshikilia nikamwambia huendi bado miezi 3, huendi bado miezi 2, huendi bado mwezi mmoja, huendi. Ikabakia wiki 2. Nikamwambia tunamaliza wiki 2 zijazo. Na wakati ulikuwa ukimaliza unapewa mshahara wa miezi 3 kwa mpigo na likizo ya wiki 2, unarudi nyumbani na combat na hela. Yay! Yay! Sasa hebu sema sasa. Ikabakia wiki moja, mkuu wa division yetu wakati huo alikuwa ni Jenerali Mayunga. Akaja kutembelea kukagua utimamu wa kozi kwa sababu inaisha.
Akakagua, akakagua, akasema iko vizuri. Tukakaa kwenye holi maaskari wote, na yeye yuko mbele na makamanda. Akasema askari, elezeni shida zenu. Nikajitokeza kuwa mtetezi wa wanyonge. Haya mambo ya kujifanyaga mtetezi, unapigiwa makofi, wakikubana watu wale wanakupigia makofi huwaoni. Akili za kuambiwa. Jamani, amina. Mimi nachanganyaga na za kwangu, uniingizi kwenye nani hata siku moja. Lakini siku hiyo bwana nikajifanya kiherehere mtetezi, nikasema kamanda, hawa majamaa wanatutesa, hatulali usiku, chakula kidogo, nyama wanachukua wao, wanatuachia mchuzi. Na maaskari wenzangu wakawa wanapiga makofi pa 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 pa. Mimi kichwa kinavimba, nasema yes. Na jenerali akawa anaandika, nikasema anachukua point. Nikafungua turbo. Makamanda wale wa pale wametoa macho wananiangalia namna hii. Mimi nasema sijali, nini mtetezi wa haki. Wewe akili za kuambiwa. Sasa yule kamanda Mayunga alipomaliza akapiga meza pap, akasimama. Anamwambia mkuu wa kikosi, hawa ndio askari ambao wanamaliza kozi hawana nidhamu kama hivi, ndio hawa. We, nilikiona kilichomnyoa kanga nini. Mayunga akasimama, akisimama mkubwa na makamanda, meza kubwa yote ikasimama, akawa anaondoka. Yule mkuu wa kikosi alikuwa anaenda upande upande namna na kidole kiko hapo, nakiona hapa, ndio wewe. Nikasema afuire munu. Ndugu yangu, hali ikawa mbaya, kozi ikaendelea. Makamanda wakanambia, dogo, ukimaliza hii kozi wewe tutaona. Maana na wenyewe nao walichoka, walikuwa wanategemea wiki ijayo kozi. Mimi kiherehere, tetezi wa wanyonge. Sasa nikwambia habari ya wale waliokuwa nawatetea, waliokuwa wanapiga makofi, wakanijia wakasema hivi, wewe ndio tatizo. Nikamwambia lakini mlipiga makofi, hatujakutuma. Kozi ugumu wake ukawa sasa hatujui tunamaliza. Tukaenda mwezi wa 10, miezi badala 9 ikawa wa 10, wa 11, na hali ngumu, makamanda wamekasirika sasa, yani kila mtu anafanya kwa hasira na kila mtu yuko against me. Lakini mimi nikajiambia nitamaliza hii kitu. Hafi mtu hapa. Mimi ni mng'ang'anaji my friend. Jamani, amena. Amena watu wa Bwana. Sasa nikwambie habari ya rafiki yangu Boaz. Siku moja usiku, huu ni mwezi wa 10 sasa, nikamuona anafunga mizigo yake, kila kitu. Namuuliza Boaz ni nini? Akasema mimi sifi hapa. Nilipojaribu kumsogelea alinitandika ngumi moja. Akanambia wewe ndio tatizo, by the way, kaa mbali na mimi. Tungeshamaliza hii kozi, ni kiherehere chako. Nikamwambia hata wewe poti, nilikaa na wewe na ulipiga makofi na ulikuwa unaniambia sema na hili. Wewe wanadamu achana nao. Jamaa kafunga saa 9 za usiku, ninamuona huyo anatokomea, akaenda zake. Tulikuwa tunaamshwa saa 10 alfajiri na kuna baridi Arusha my friend, na ukisubao na kumwagia ndoo ya maji. Ukiona wanajeshi hao waheshimu. Jamani, amena. Wanafanya hayo kuilinda nchi, wawe fit kukulinda wewe. Hivi unaelewa, wakati sisi tuko kwenye sikukuu kama hivi, wao wako stand by. Kwa hiyo jamaa akaondoka saa 10, jamaa hawajaja kutuamsha. Saa 11 hawajaja kutuamsha. Saa 12 nini, tukawa tunashangaa ni nini kimetokea.
Unajua kwa jeshi mnakaa kwenye yale mabweni yale vitanda huku huku na huku. Kwa hiyo tunafunua blanketi tunasema nini kimetokea? Kufika saa 1 kama na nusu hivi, akaja kamanda mmoja akapiga filimbi. Watu tukatoka kwenye blanketi, akasema simameni, vaeni, kozi imeisha. Boaz ameondoka saa 9, kozi imeisha saa 1:30, 9, 10, 11, 12, 1:30. Baada ya masaa, na wakati ule hakukuwa na simu za mkononi. Imeenda, yuko kwenye basi anaelekea nyumbani. Wiki moja baadaye kozi kaisha, tukapigwa mshahara wa miezi 3, tukapewa likizo ya wiki 2. Ninamtokezea Idete, nina combat. Na unajua askari mpya ukiona anatembeaga na combat masashi. Nimerudi na combat zangu. Namkuta bosi ananiambia nini kimetokea, namwambia my friend, uliondoka saa 9, saa 1:30, kozi kaisha. Jamaa alinichukia maisha yake yote, amefariki. Akasema wewe ndio sababu ya haya mambo. Nikamwambia hamna, katika maisha inabidi ufanye maamuzi wewe mwenyewe. Mimi niliamua kubakia. Unaweza ukawa unakata tamaa, kumbe ndio siku ya muujiza wako. Ng'ang'ana vijana, ng'ang'ana mama, ng'ang'ana. Wakucheke ng'ang'ana, wakudharau ng'ang'ana. Muujiza wako uko karibu sana. Piga kelele, sema napokea. Mungu akiahidi ameahidi, my friend. Jamaa wakasubiri siku ya 41, wakasubiri siku ya 42, wakasubiri siku ya 49. Kumbuka Wayahudi wanakusanyika Yerusalemu kusherekea sikukuu yao inaitwa kwa Kiyahudi Shavuot au sherehe ya mavuno. Lakini Roho Mtakatifu akawa anaisubiri siku hiyo iwe siku ya mavuno ya watu. Siku ya 49, siku ya 50, Biblia inasema Matendo ya Mitume 2, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, maana yake siku ya 50, walikuwako wote mahali pamoja. Mstari wa 4 unaambia wakajazwa Roho Mtakatifu, kukaja upepo kama upepo uvumao, ndimi za moto zikawakalia. Biblia yangu inaniambia wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wote lazima tujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Nasema wote. Nasema wote. Mimi leo sitaki niongee sana, nataka tuombe. Lakini sikiliza, kwa nini jamaa waliomba mpaka pale mahali pakatikiswa? Walipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kule, kumbuka Yerusalemu imejaa watu, kwa hiyo wakaanza kuwadhihaki kama ambavyo wanatudhihaki leo. Wamejaa, mapepo tu hayo. Unaona? Na wakati mwingine tunachukua huo mtego. Binti mmoja zamani sana ananijia ofisini, anaongea kwa Kiingereza chake anasema, Pastor, I want to be filled with the Holy Spirit, but I have a question. Nikamwambia haya, uliza. So my question, will I be speaking like those guys? Raba, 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 raba. Nikamwambia hivi, wewe nikifumba macho nikifumbua nisikuone hapa. Mimi usinichanganye. Yaani unajua amemdhihaki Roho Mtakatifu kiasi cha kufanya nini? Cha kutosha. Kwamba hivi na mimi nikijazwa nitakuwa kama wale wajinga wale raba raba. Yaani yeye tuko naye humu. Halafu anatuita sisi, nikamwambia na mimi mwenzako unafanya raba raba hiyo. Maana yake ushaniona na mimi ni nini? Kule kwa walikuwa chumba cha juu pale Yerusalemu. Wakawa wanasikia wananena kwa lugha. Jamaa wakasema hivi, walevi hawa, wamelewa hawa. Akasimama Petro akahubiri injili ya kwanza yenye upako wa Roho Mtakatifu. Watu 3,000 wakaokoka. Jamani, amina. Yes, sema amina watu wa Bwana. Akasema hawa sio kwamba wamelewa, bali ni kile kilichonenwa na nabii Joeli, wamejazwa na nguvu za Roho. Sura ya 3, wanaume wakawa wanaenda wamejawa sasa. Unajua walikuwa wamefunga vile vyumba wanaogopa. Roho Mtakatifu akiingia hofu inaondokaga. Nasema hofu inaondokaga. Mimi nimekuja Zanzibar 1984, wengi wenu hamjazaliwa hapa. Hapa miaka ile Watu walikuwa wanaficha Biblia. Ficha mtaani hivi, hatembei nayo, hatembei mpaka kanisani ndio anafanya nini? Wadada walikuwa wanavaa mabaibui sio kwa ajili ya star, kuficha Bible, kuficha Ukristo. Wanajificha hivi na mabuibui yao, yani huwezi kuelewa. Huyo akifika kanisani analitoa, anachomoa Biblia yake. Lakini nisikilizeni, Roho Mtakatifu akija, utapita darajani, utanyosha Biblia namna hii. Unatamani upige kelele useme mimi ndio kati ya wale. Sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Unajua kuna watu mpaka leo tukiwa na matukio makubwa yale ya kiserikali, rais yuko hapo, nani yuko hapo, anapewa kiongozi wa dini ya Kikristo kuombea, anashindwa kulitaja jina la Yesu. Utasikia anaomba maombi marefu, Baba bariki nchi, bariki nchi, bariki Tanzania, bariki nani, katika jina la Mungu, amen. Siku moja wakafanya kosa la jinai, wakasema Kaganga ombea. Nakumbuka tulikuwa pale Golden Tulip. Mama Samia yuko pale, Dr. Mwinyi yuko pale na nini, watu wakubwa wakubwa wako pale. Sio nikapewa kuomba, nikasema leo kitaeleweka. Yaani hayo maombi kwanza nikaanza, Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa na kufufuka. Yaani umeelewa? Umeona hayo maombi hayo wewe? Yeah! Yeah. Halafu ndipo nikaombea haya mambo mengine katikati hapo. Nilipomaliza nikasema amen, tunaomba haya katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, yu hai, anayetenda. Watu waliniangalia. Leo tumepata crazy hapa. Lakini nisikilize, nilipotoka pale, mzee mmoja kutoka Dar es Salaam, bosi bosi, hata simjui ni nani, akanifuata pembeni. Unaona bana, akanipa libahasha, akasema mchungaji, leo maombi ndio tunayatakaga hivyo hivyo. Nikasema ubarikiwe ndugu yangu. Kwenda kufungua lile libahasha, 350,000. Yesu analipa. Usimwone aibu Yesu wewe. Usimwone aibu Yesu wewe. Pale kazini wajue ya kwamba wewe ni Mkristo. Sema amina watu wa Bwana. Mimi nakuulizeni, tukija kazini tutakuta jina lako hilo hilo. Mzee mmoja amekuja kutoka Mbeya miaka ya nyuma. Ananiambia namtafuta kijana wangu. Kuna hoteli moja inaitwa Masons. Nikajua ni ile Mason ya nani, ya Mazrui. Nikamwambia mzee twende. Kufika pale tunauliza. Kuna kijana mmoja hapa anaitwa George Mwaipopo, ndio manager wa nini? Wa hoteli. Jamaa anasema hatuna manager Mwaipopo hapa. Hapa tuna manager anaitwa Khalid. Nikamwambia mzee, una uhakika? Anasema kweli kabisa. Yeye kabisa, anasema anafanya kazi Masons, ndio manager. Nikamwambia hakuna Mwaipopo hapa. Hapa kuna Khalid. Sasa ghafla, unajua sisi askari watu tunafikiria haraka sana. Ghafla barabara, nikasema usikute huyo Khalid ndio Mwaipopo. Kwa hiyo nikamwambia jamani, samahani, naomba tumuone huyo Khalid. Inawezekana tumekosea jina. Wakasema haya, subiri tufanye nani. Wakafanya appointment. Hao tulipoingia, baba anasema ujwe. Toa masiku. Jamaa akaenda akafunga mlango haraka pa, akaanza kusalimiana na baba yake. Khalid ndio Mwaipopo. Mwambie jirani yako, jina lako nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Moja smart sana kijana mmoja. Nimemkuta mshirika wangu kabisa. Huko anaitwa au anamuita Juma sokoni. Juma, Juma, namuuliza wewe Juma? Anasema mzee, jina la kibiashara ile. Jina la kibiashara uongo. Hamna. Usimuonee aibu Yesu. Nasema usimuonee aibu Yesu Kristo.
Usimuonee aibu Yesu Kristo. Usimuonee aibu Yesu Kristo. Alisulubiwa pale ili wewe uwe na maana. Aliaibishwa ili wewe upokee maana. Alivuliwa nguo ili wewe uvikwe. Alikataliwa ili wewe upokelewe. Sema amena watu wa Bwana. Piga kelele, sema Yesu.
Jamaa wamejazwa, wanaenda hekaluni, wanamkuta kiwete. Wanamwambia hivi, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini haina maana, hatuna maana. Tunacho cha maana sana. Sitasahau, nasoma Nairobi, rafiki yangu akasema twende tukamshuhudie mjomba wangu. Akasema mjomba wangu ni tajiri sana, lakini anaamini ushirikina, anateswa na mapepo sana. Twende ukamshuhudie. Nikamwambia sasa wewe kwa nini hujamshuhudia? Akasema mimi unajua nabii hakubaliki. Twende. Nikasema haya twende. Ndugu yangu, mimi nilifikia, unajua kwa watu tajiri nilifikiri utajiri wa kawaida tu. Kufika tuna hiyo kwanza hilo mash, hiyo compound yake my friend. Pale mlangoni unabonyeza hivi wanakuona kule ndani. Halafu anaanza kaongea na wewe hapa speaker, Uncle. Anasema hey uncle, mbona sina appointment? Ah, kuna jambo tu uncle. Baadaye mlango unafungua kwenye kapokelewa pale na walinzi. Hiyo sehemu ya kusubiri unafikiri ndio tayari nimefika. Kumbe sehemu ya kusubiri tu. Tunaenda kwenye sitting room yake, lile sofa la chini linabonyea namna, yani ni manyoya. Mzee amekaa kwenye kiti inazunguka tu namna hii. Tukaanza kujitambulisha pale, akasema huyu rafiki yangu anatoka Tanzania, ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti, ana maneno kwa. Akasema maneno gani? Akaanza maneno gani? Akasema baba, uncle simsikilize tu Nikamwambia bwana, mimi nimekuja na ujumbe wa neno la Mungu. Akasema walokole, acheni ujinga wenu. Mimi unajua kama kitu sipendagi madharau. Yaani jamaa alitudharau akasema hivi, nyinyi sikilizeni. Sasa wewe utaniambia nini mimi? Yaani wewe unataka kuniambia Yesu wako anabariki, halafu angalia mimi na wewe. Unajua kuna watu wana madharau. Sasa kwenye ulimwengu wa kiroho ni kweli. Mimi ndio nilikuwa nimeacha kazi, nimechoka ile mbaya. Jamaa anasema sasa wewe unaniambia, hebu mwambie Yesu wako kwanza. Akanambia akubariki wewe kwanza, halafu tuje tuzungumze. Tunazungumzaga watu wa level moja. Nikasema kimeumana. Nikamwambia, yani unajua nilitaki, nimeshindwa kuendelea. Ushawahi kupigwa hilo, unapigwa mpaka yani huwezi kuendelea yani. Yani nikashindwa kabisa kuongea. Akasema baadaye akasema kwanza mimi nina haraka sana, akaingia ndani, akatoa bahasha, akatupa na sadaka. Kukataa nilishindwa kwa sababu nilikuwa nahitaji. Kwa sina hela. Kaipokea tu shwa. Unajua jamaa tukasema hivi, sasa tunaomba tuombe kwa ajili. Akasema sasa nyinyi mnaomba nini? Yaani unajua jamaa alikuwa yani mimi niwapeni hela, alafu ninyi ndio mniombe. Mimi ndio natakiwa niwaombe ninyi. Tukaondoka. Mimi nikakasirika. Niliporudi nikafunga kwa kijana wakati ndugu yangu tatu kavu ilikuwa ni mambo yangu ya kawaida tu haya. Nikafunga, nikamwambia jamaa haiwezi tukuzala, Mungu wetu hawezi kuzalilishwa namna hii. Funga. Baadaye tukamrudia. Tuliporudi ndio nasema hivi, maombi ni kitu cha ajabu. Nikashangaa utisho ulioshuka. Yaani tumeingia pale sio kama watu wanyonge, nimeingia kama mtumishi wa Bwana mwenye mamlaka ya kimungu. Ni kweli nimechoka nje, lakini ndani nabubujika rababa patakata pashatata ayayaya moto. Nikamwambia mzee, sikiliza, acha kiburi. Najua una hela lakini huna amani. Nikamwambia najua una hela lakini huna utulivu. Una hela lakini waganga wa kienyeji waishi nyumbani kwako. Fikiria na mahilizi unayo. Alafu jamani kaona ana sheki, baadaye akaanza kulia. Jamaa lenye hela likaanza kulia. Alafu nikaliambia tunalo suluhisho. Akapiga magoti, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Sitasahau Jumapili iliyofuata, jamaa lina drive gari kubwa, amekuja kanisani kwenye kanisa ketu kadogo fulani, halafu akaabudu hapo. Nakumbuka Jumapili kama mbili akaja mgeni akahubiri habari ya Roho Mtakatifu. Nikamwona yule tajiri ameinuka, amenyosha mikono yake, ghafla Roho akashuka, akanena kwa lugha, akaingia kwenye mabenchi. Watu wanataka kumtoa, nikasema mwacheni.
Unajua yule jamaa baada ya miezi miwili mitatu alibadilisha hilo kanisa, yani wala hakuongea na mtu, alileta engineer akachora michoro nini, vifaa watu wanaletaga jumla kutoka India. Ujenzi ulipoanza ni pru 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 few viti kutoka China, sijui vyombo vya muziki. Akasema ya kwamba nimepoteza hela kwa waganga sana, lakini sasa nataka nimtumikie Bwana, nataka nimtumikie Bwana.
Makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Fedha na dhahabu hatuna, lakini tunalo jina la Yesu, tunaye Roho Mtakatifu. Tembea kwa kujiamini pale kazini.
Jamani, amina.
Wakikuapproach usiseme subiri mchungaji Kaganga. Roho aliye ndani yangu ndiye aliye ndani yako, nguvu iliye ndani yangu.
Kijana mmoja ananipigia simu ananiambia, baba, huku bwana kumetokea fursa, naomba uje. Nikamwambia mimi niko Dar es Salaam, ni sasa vipi inakuwaje? Akaniambia kwamba huko hotelini watu wanaswagwa na majini, yani hiyo hoteli wageni wanapigwa, manager anapigwa na majini. Wameita waganga. Haka kajamaa kashirika kangu kalikuwa ni kajitu kamaua tu, kakaiona hiyo swaga. Siku moja kakakutana na manager, kakamwambia manager, ngoja nikwambie, unapoteza ng'ombe bure, unapoteza fedha bure, liko jibu katika Yesu Kristo. Jamaa akasikiza akasema, wewe unaweza ukaondoa. Anasema hii dakika moja tu, mchungaji wangu akija hapa, mzee wa viwango na uwiano akija hapa, haya kwisha. Sasa siku ameweka appointment, mimi niko Mwanza. Nikamwambia mimi sipo. Akasema baba nitafanyaje? Nikamwambia utaomba wewe. Jamani, amina. Kalinzi kakakusanyiwa watu pale, kakasema tunalo jina lipitalo majina yote. Kakatabiri. Unajua watu wengine wanawatafuta manabii wakati we mwenyewe ni nabii. Kajamaa kakatoa unabii, kakasema kuanzia leo hakuna mtu atapigwa hapa, hakuna majini hapa, tumemuita Yesu. Kuanzia pale fyu, akanambia mzee, sasa hivi ni amani. Manager akamwita akashukuru, nikamwambia hiyo ndio fursa, mwambie manager nimechoka kukata majani. Sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, akatoka kwenye kukata majani na yeye sasa ameingia huko. Ukimkuta na yeye pale anaitwa mchungaji, ukienda anaitwa mchungaji. Hivi jina lako ni nani kwenye kazi yako? Hapa Joyce, kule Asha. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akamwambia tunalo jina, hatuna fedha. Na walikuwa hawasemi uongo. Mtunza hazina wa Yesu alijiua. Kwa hiyo hakukuwa na makabidhiano ya hela. Mwazini kafa. Hakuwa na hela kweli. Kiwete akatembea. Yule kiwete alipotembea, badala ya kwenda nyumbani, akaingia hekaluni. Jamani, nimetembea. Mafarisayo wanamjua ni ombaomba wa miaka mingi. Ni kiwete anayejulikana. Yani hakuna ubishi. Muujiza ukitokea hakuna ubishi, my friend. Ametembea. Badala ya kufurahi wakawakamata Petro na Yohana, wakawatia gerezani, wakawapiga, wakawatesa. Lakini nisikilize swali la kwanza waliwauliza, hivi mnafanya haya kwa mamlaka ya nani? Petro akamwambia, yule mliyemkataa, jiwe mlilokataa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yesu mliyemsulubisha ndiye amefanya haya. He is the same yesterday, today and forever. Ni yule yule jana, leo na hata milele. Jamaa wakapiga hesabu wakasema, mnajua nyinyi, tukiwaua hawa huko nje hatutatoka. Kwa sababu huko nje kulikuwa kuna sherehe inaendelea. Amepona, amepona, ametembea, ametembea.
Sasa wale waliosababisha muujiza muwaue, mtatoka. Kwa hiyo wakasema tuwatishe halafu tuwache. Wakawaambia sikilizeni, msihubiri tena jina la Yesu. Na hamjui how serious it was. Hawa wazee ilikuwa ni baraza linaitwa Sanhedrin, baraza la wazee 70 wa Kiyahudi ambao ndio waliyeshinikiza Yesu asulubiwe. Walikuwa hawatani, walikuwa wakatili kweli kweli. Hawa ndio walisema mtoe Baraba msulubishe Yesu. Hawa ndio walimwambia Herode kwamba ukimwachia huyu wewe sio rafiki wa Kaisari. Walikuwa wakatili. Lakini Petro akasemaje? Hatuwezi kusikiliza amri yenu. Tutaendelea kulihubiri jina la Yesu Kristo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, sisi ni mashahidi. Sababu ya pili, hapana jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu.
Ndipo wakawatandika viboko, wakawatoa. Waliporudi kwa wenzao wakawashuhudia. Tumesoma ule mstari unasema walipoyasikia hayo, yepi? Huo ushuhuda wa kina Petro, tulikwenda hekaluni, kiwete akatembea. Badala ya watu kufurahi, Mafarisayo wakatukamata, wakawa wanaonyesha alama za mipigo waliopigwa, jinsi walivyosulubiwa. Wakasema tumepigwa kweli kweli na tumeambiwa tusilihubiri jina la Yesu. Waliposikia hayo, Biblia inasema ya kwamba wakapaza sauti zao, wakasema Mola, wewe ndiwe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, sikia mateso yao, tupe ujasiri tulinene neno la Mungu. Hawakusema hivi tuondolee majaribu, walisema hivi tupe ujasiri tuendelee kulihubiri neno la Mungu. Walipomaliza kuomba, mahali pale pakatikiswa, wakajazwa tena. Maana yake ni nini? Kila siku inatakiwa iwe Pentekoste. Kila tukikutana iwe ni Pentekoste. Kila tukikutana iwe ni Pentekoste.